Wakenya wanaendelea kushuhudia uhaba wa petroli licha ya serikali kulipa malimbikizi ya ruzuku yaliyokuwa yakidaiwa na kampuni za mafuta siku chache zilizopita. Sasa serikali imezinyoshia kidole cha lawama kampuni hizo kwa kile kinachotajwa kama kuhodhi bidhaa hiyo kwa matarajio kwamba bei zitapandishwa katika mabadiliko yatakayofanyika Alhamisi ijayo. Kutokana na hali hiyo, mamlaka ya udhibiti wa kawi na petroli EPRA imetangaza vikwazo kwa kampuni ambazo zimeongeza kiwango cha mafuta yanayouzwa kwa nchi jirani katika miezi mitatu iliyopita. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Hii ndio imekuwa hali katika vituo vingi vya mafuta nchini. Jijini Nairobi, Wakenya wameshuhudia hali hii tangu Jumatatu. Misafara mirefu ya magari na pikipiki katika vituo vya mafuta. David Mwangi alikuwa na mpango wa kusafiri hadi Murang'a, lakini mafuta hayamtoshi.
Wanauza mafuta 1000 1000. So hata hiyo petroli nilikuwa nataka kwenda Murang'a haiwezi fika hata Thika. So kindly may the guys in the authority do something. Kenyans, we are suffering.
Ni taswira katika kaunti mbalimbali, huku baadhi wakidai kununua lita ya petroli kwa shilingi 300.
Naona huyu amepandisha mafuta mpaka anauza 200 per liter. Na mwingine anauza 250 per liter. Na mwingine naye hata anauza mpaka 300. Sasa unashindwa serikali ya Kenya iko wapi?
Biashara katika maeneo mbalimbali pia zimeathirika, kwani usafirishaji wa bidhaa na huduma umetatizika.
For the past 2 days tujakuwa na mafuta, tumeshindwa kumake deliveries. Sasa leo imekuwa ngumu ngumu, ni kibuyu hapa, kibuyu kwa bag.
Katika vituo vingine, wahudumu wa bodaboda wanasema kuwa wamelazimishwa kununua bidhaa hiyo kutoka shilingi 500 kwenda juu.
Hawa wenye petroli wanasema lazima tuweke mafuta kiasi fulani, huwezi weka chini ya 500 kama ni motorbike, na M-Pesa hawataki.
Hali ni hiyo hiyo maeneo kama Kiambu, Baringo, Bungoma, Uasin Gishu na Meru, huku wengine wakilazimika kulala kwenye vituo hivyo kupata mafuta.
Mtu kama huwezi lala kwa gari kama umeegesha kwenye petrol station, inabidi uamuke kama saa 8 ya usiku. Kwa mfano kama mimi leo niliweza kuamka kwangu saa 8:30 ili niweze kupata hata mafuta.
Duru zimeambia NTV kwamba baadhi ya vituo vinaficha mafuta au kupandisha bei kisiri. Mamlaka ya kawi na petroli EPRA sasa imeweka vikwazo kampuni ambazo zimeongeza mauzo ya mafuta nje ya nchi kwa kupunguza viwango vya ujazo hapa nchini kwa muda wa miezi mitatu ijayo. Aidha, EPRA pia itaongeza kiwango cha ujazo wa kampuni ambazo zimeongeza mauzo hapa nchini, japo wanasiasa pia wamepata jukwaa jipya.
Think the project can wait for a few days for the fuel levy to be sorted out, and then we can continue with the game and the music as we have always done.
Mafuta ya petroli, hakuna mafuta ya kupika, hakuna maji, hakuna maziwa. The only thing liquid ni ile mimi na Musalia tuliacha tukaachia wengine.
Wizara ya fedha tayari imelipa deni la shilingi bilioni 13 za ruzuku kwa kampuni za mafuta. Martin Mwangi, NTV.